Mtu wa Mungu, karibu sana na darasa letu endelevu la sheria za ulimwengu wa roho. Leo tena tunalo somo letu zuri sana ambalo ningekutaka uweze na kukuomba uweze kufuatilia mpaka mwisho na uweze kushiriki na kujifunza kitu, na Mungu akubariki sana tunapoendelea na somo letu leo. Nataka tuangalie sheria za ulimwengu wa roho kwa sheria ya rekodi. Sheria ya rekodi kwenye ulimwengu wa roho tumekuwa tukijifunza kwamba zipo sheria zinazowezesha maisha ya ulimwengu wa roho yaende, maisha ya mwili pia zina sheria zinafanya kazi. Lakini tumekuwa tuna darasa endelevu mtiririko wa mafundisho kwa habari ya darasa la sheria za rohoni, kwamba maisha ya roho yanawezeshwa na sheria. Sasa ipo sheria ya rekodi kwenye ulimwengu wa roho. Maana yake nini? Kwamba kwenye ulimwengu wa roho kila kitu kinarekodiwa, kila kitu kinarekodiwa, hakuna kitu ambacho kinakwenda kinapita tu. Kila kitu kiko under record na kinarekodiwa. Na hata kweli kwenye ulimwengu wa mwili kuna nchi nyingi zimetunza rekodi. Lakini rekodi inayotunzwa kwenye ulimwengu wa roho tofauti sana na ile inayotunzwa kwenye ulimwengu wa mwili. Kwenye ulimwengu wa mwili wanatunza kiasi labda robo ya yale ambayo wanarekodi, kwa sababu yapo mambo yanatendeka wakati wa siri. Yale kwa ulimwengu wa mwili wanatunza rekodi ya mambo ambayo yanatendeka kwa wazi tu, yale ambayo yanafanyika kwa wazi, hasa kwa watu, hasa viongozi. Sasa kwenye ulimwengu wa roho ni kwamba rekodi zote zinatunzwa kwa kila mtu toka unazaliwa katika mwili huu, zinatunzwa rekodi za siri. Yani maana yake nini? Matukio yote ambayo mtu unaweza ukayafanya katika maisha yako yote, event zote zinarekodiwa na zinahifadhiwa. Kwa hiyo tunataka tuangalie sasa kwenye ulimwengu wa roho kwamba kwenye ulimwengu wa roho kwamba kila kitu kinarekodiwa, hakuna kinachoenda bure, hakuna kinachopita. Na kitabu cha Mathayo ile sura ya 12 na ule mstari wa 36 inasema, lakini nawaambia ya kwamba kila neno lisilo maana watakalolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Yaani kila neno. Na kitabu cha Ufunuo sura ya 20 mstari wa 12 inasema, nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele za hicho kiti cha enzi, na vitabu vitakatifu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na wa hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vitabu sawa sawa na matendo yao. Kitabu cha Isaya sura ya 43 ule mstari wa 25 anasema, mimi naam, mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako. Kitabu cha Yeremia ile sura ya 31 mstari wa 34 inasema, kwa maana nitawasamehe maovu yao, wala dhambi zao sitazikumbuka tena. Kwa hiyo unaona sasa hii kwenye Biblia tunaona imejaa rekodi ya maisha ya watu ambao wenzetu wengine hawapo. Imejaa rekodi na Biblia, watu wote walioandikwa kwenye maandiko matakatifu ya vitabu cha Biblia, unaona kabisa kwamba imejaa rekodi ya maisha, ya matendo, ya namna walivyoishi. Kuna watu wameifanya matendo ya siri, lakini tunajua, kwa mfano, tunajua jinsi Mungu alivyoweza kuumba dunia. Kwa sababu gani? Wakati anaumba hatukuwepo, lakini tunaona kwa sababu ulimwengu wa roho kila kitu kinarekodiwa. Lakini pia tunajua kwa habari ya anguko la mwanadamu kupitia nyoka kule Edeni. Tunaona Adamu na Eva, yale mazungumzo yale, hakuna aliyekuwepo. Lakini kwa nini tunajua leo? Tunajua kwa sababu kila kitu kwenye ulimwengu wa roho kinarekodiwa bila chenga. Kiwe cha siri. Tunaona pia kwa habari ya Samsoni na Delila, ile issue wameifanya chumbani, wamejifungia chumbani, lakini tunaona mazungumzo yao kila hatua. Sasa unajuaje? Tumejifahamu vipi? Tumefahamu kwa sababu ya sheria hii ya rekodi kwamba hakuna kinapita kwenye ulimwengu wa roho bila kurekodiwa. Matendo yote unayoyatenda, unayoyatenda sirini, unayotenda kwa wazi, yanarekodiwa na yanawekwa katika rekodi. Na siku ya mwisho Tutahukumiwa kulingana na tulivyoishi. Watu wengi wanadhani kwamba unaishi ukifanya mambo, watu wanajitahidi sana katika ulimwengu wa mwili huu kuishi kwa siri, wanaficha mambo, unawaficha wanadamu, lakini Mungu huwezi ukafanikiwa kwa sababu kuna hii sheria ya rekodi na sheria zote za rohoni. Mtunzi mkuu ni Mungu, na Mungu amezitunga sheria za rohoni. Wa kwanza kuzitekeleza ni yeye, na wa kwanza kuziheshimu ni yeye, na shetani pia anazijua kila sheria inayopitishwa na inayotungwa. Na maana yake nini? Mungu pia anasema analiangalia neno lake apate kulitimiza. Kwa hiyo maana yake kwamba sheria hii hapa inafanya kazi kwa mstari ulionyoka, wala haipindi. Sasa kwa nini tofauti gani iliyopo kati ya ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili? Ehe. Ni kitu gani kinafanya tudhani kwamba mambo tunayoyafanya kwa siri hayatajulikana? Na hii ni shida sana, kwa sababu watu wanapokaa mwilini wanadhani wanafanya mambo wanafanya kwa siri hayatajulikana. Hayatajulikana kwa sababu gani? Kwa sababu ya mtazamo tunaokuwa nao kwenye ulimwengu wa roho tofauti na ulimwengu wa mwili, hasa katika kipengele cha muda na majira, time, muda na majira, kwa sababu maisha ya ulimwengu wa mwili yako determined na muda na majira na wakati, na ulimwengu wa roho wenyewe ni umbali sifuri. Ulimwengu wa roho ni umbali sifuri, vitu vyote vinapatikana hapo hapo, majira yote, jana, leo, kesho, yote yanapatikana hapo, vyote unavipata, vyote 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 vyote. Lakini ulimwengu wa mwili ni umekuwa limited na muda na majira. Kwa maana ya nini? Muda kwenye ulimwengu wa mwili huku tuko limited na majira, kuna kikwazo cha majira na muda, kwamba kwenye majira, kwa mfano kwenye ulimwengu wa mwili majira, wakati unafanya kazi kama mto. Maisha yetu huku mwenendo wa maisha yetu huku ni kama mto, kwamba maisha yanakotoka, kwa mfano muda unapotoka, unakotoka haurudi, muda ukipotea haurudi. Maisha yetu kwenye mwili huku yanakuwa kama mto unapotiririka, kwamba maji ya mto huwa hayarudi yanakotoka. Maji ya mto hayarudi, hayarudi rivers. Yaani maana yake nini? Kwenye maisha haya ya mwili, maisha hayarudi nyuma, yarudi yanakotoka. Yaani jana hutaiona milele, tofauti kwenye ulimwengu wa mwili. Lakini kwenye ulimwengu wa roho, iwe ni jana unaweza ukaiona. Ehe. Maisha kwenye ulimwengu wa mwili, kesho huioni, huwezi ukaijua kesho. Hakuna anayejua kesho kwenye ulimwengu wa mwili huku. Lakini kwenye ulimwengu wa roho, maisha ya jana unayaona na unayajua. Maisha ya ndio maana tunajua habari za uumbaji. Tunajuaje habari za uumbaji? Kwa sababu ya hii sheria ya rekodi, kwamba kwenye ulimwengu wa roho kila kitu kinarekodiwa na unakiona kwa wakati mmoja mahali pamoja. Yote ni kama kwenye bwawa. Kwenye ulimwengu wa mwili kwamba jana huwezi ukaiona na kesho huwezi ukaiona. Unaiona leo tu na kwa kipande vipande vipande. Kwa nini? Ni kama maji ya mto, kwamba ulimwengu wa roho ulimwengu wa mwili maisha yetu yanaenenda kama mtu unaposafiri. Maji ya mto yanaposafiri hakuna mto hauwezi ukarudi reverse. Ndivyo maisha yetu ya mwili haya, maisha haya ya ulimwengu wa dunia, katika dunia hii hapa huwa hayarudi reverse, yana mfumo wa kwenda mbele tu. Sasa kwenye ulimwengu wa roho, na ndio hii ndio inayosababisha watu wengi washindwe kuelewa hii siri ya hii sheria ya rekodi, kwamba kwenye ulimwengu wa roho kila kitu kinarekodiwa. Sasa kwenye ubongo, na kinachofanya hivi nini? Kwa sababu kinachofanya hivi ubongo, maana maisha ya mwili, maisha ya dunia hapa yanaongozwa sehemu kubwa na akili. Na kwa sababu maisha yanaongozwa na akili, ulimwengu huu hapa ulimwengu na akili iko inafanya kazi pamoja na ubongo. Kwa maana yake nini? Kwamba akili inafanya kazi ya kurekodi, yani kutoa photocopy taarifa, inazitoa photocopy zile zile, ili kumbuke lazima itoe photocopy zile zile zijirudie. Kama kwa mfano una taarifa kwenye kichwa chako kwa habari ya ng'ombe na muonekano wake. Sasa ili ng'ombe usimsahau, yani maana nataka nieleze kwamba kusahau na kukumbuka ni nini. Ni kwamba kusahau, akili na ubongo unakuwa unafanya kazi ya kutoa photocopy, kuzalisha kile kile, na akili inafanya kazi nyingine ya kuedit. Ina edit. Ina edit nini? Ina edit kuondoa vile visivyo vya muhimu wakati huo Na kuweka kitu ambacho ni cha muhimu, kinachoaminika na kinachokubalika ama kukataliwa. Leo unafahamu kwa habari ya mema na mabaya, kwa sababu yale mabaya unayoyachukia ni kwa sababu ubongo wako unayaweka kuyadharisha mara kwa mara, kuyatoa tofauti, yanabaki ubaoni, yanakuwa yanasoma wakati wote, na ndio maana ukifikiria tu unayachukia. Lakini kuna mambo ambayo unayapenda yanawekwa kwenye ubao wa ubongo wako kila mara, yanazalishwa mara kwa mara kwa spidi kubwa, ili kusudi ukifikiria tu unapenda, kama ni kitu unakipenda. Kwa nini? Kwa sababu gani? Ni kanuni inayofanya kazi kwenye akili. Kwa hiyo akili hufanya kazi na wa kuedit na kupunguza na kuondoa yale ambayo hayahitajiki kwenye ubongo. Kwa hiyo kwa sababu ya dunia inaongozwa na akili, na akili ndio inafanya kazi kwa namna hiyo, maana yake nini sasa? Kwa hiyo kinachofanya usahau au udhani kwamba matendo uliyotenda labda haya yamefutika, yamekuwa ya jana, ni nini? Ni kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho tofauti na ulimwengu wa mwili. Kwenye ulimwengu wa roho kila kitu kuna mfumo tofauti na wa maisha ya mwili. Maisha ya mwili nimesema ni kama maisha ya mto, kwamba unakotoka mto huwa haurudi reverse. Kwenye ulimwengu wa roho hakuna reverse, kwa sababu vyote vinapatikana mahali pamoja. Kuna hii kama mistari. Kama kwa mfano umetenda tendo upande, kwa sababu kuna mstari wa kwenda mashariki, wa kwenda magharibi, wa kwenda kaskazini, wa kwenda kusini. Kwa hiyo ni kwamba ni wewe tu kwenye kiufahamu, katika ufahamu wa kiakili kwamba jana inapatikanaje? Jana inapatikana kwamba matendo uliyoyatenda jana yawe mazuri au mabaya. Maana yake kwenye ulimwengu wa mwili ndio kama sema maisha yote yamedisainiwa katika kwenda mbele na sio kurudi nyuma. Sasa kwenye ulimwengu wa roho ni kwamba, kwenye ulimwengu wa roho ni kwamba maisha yote yanapatikana pamoja. Hakuna kwamba cha jana, hakuna kesho, wala hakuna leo. Kwamba vitu vyote vinahama. Wewe ndio utakayekuwa na unakuwa na mfumo wa kusafiri kulingana na akili, kwa sababu maisha yanaongozwa na akili. Wewe utakuwa unaona kama vile tukio la jana umeliacha, unaenda kwa mfano unatoka upande wa kusini unakwenda unakaa mbali nalo. Kwa mfano jana, si kwamba matendo ya jana yamefutika, hapana. Matendo ya jana yako vile vile, matukio ya jana yako vile vile, utamu, uzuri, ubaya na nini, wewe umelitenda kwa siri, ila wewe umekaa mbali nalo, kwa sababu maisha ya mwili yana mfumo wa kwamba kwenye ulimwengu wa mwili huku kwamba kitu hakiwezi kuonekana au kujulikana mahali mpaka kitoke point A kwenda point B ndio kinajulikana. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa mwili unakuwa umetoka point B A kwenda point B. Kwa hiyo tukio la jana ni kwamba wewe umekuwa mbali nalo kwa sasa, lakini halimaanishi leo unayo leo kwa sababu umefika leo. Unayo leo kwa sababu leo umeipata leo, lakini tukio la jana liko pale pale. Ulilifanya kwa siri, ulilifanya kwa wazi, bado tukio lile liko pale pale, halijahama, halijafutika. Na sasa kwa nini nasema matendo pekee yanayofutwa, matendo pekee yanayofutwa ni matendo ya na anayeweza kufuta haya matendo ni ndio maana kwenye kitabu cha Yeremia mstari wa 31 na 34 anasema mimi na mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako. Ni nini kinachoweza kuvaa? Kwa mfano kwenye Biblia imeandika kwamba Mungu huwa anafuta, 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 ni kwa utaratibu dhambi na kumbukumbu za yote, anayafuta kumbukumbu zote katika ulimwengu wa roho kwa njia ya msamaha. Msamaha, na ameweka utaratibu wa kisheria. Msamaha, msamaha ndio anafuta dhambi. Nje ya msamaha hakuna kitakachofutika. Kama ni hatia kwenye ulimwengu wa roho umefanya, itabaki pale pale na itasumbua. Ndio maana tunaona kwenye kitabu cha Mwanzo anguko la mwanadamu lilivyoingia kwa habari ya Adamu kumtenda Mungu dhambi. Dhambi ile imetesa wanadamu mpaka Yesu Kristo Mungu alipoweka utaratibu wa kuja kuondoa ile kumbukumbu. Anaposema mimi ni Mungu niyafutaye makosa yako, anazungumza nini? Anazungumza kwa habari ya Yesu Kristo. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwanadamu alianguka akatenda dhambi. Dhambi hili iliendelea kuonekana, ile kumbukumbu iliendelea kuonekana mbele za Mungu, iliendelea kusumbua na madhara yake yaliendelea, na matokeo yake tunaanza kuyaona. Mauti iliingia.
Iliingia duniani, mauti ikaingia katika umma wa mwanadamu, na hiyo mauti iliendelea kutekelezeka mpaka Yesu alipoweka utaratibu, Mungu alipoweka utaratibu wa kumtoa mwanaye wa pekee ili kila mtu amwaminie, kila mtu amwaminie asipotee. Maana yake nini? Kuna hatua pale kwamba Mungu ameweka utaratibu wa kuifuta dhambi, wa kuifuta ubaya, wa kufuta kumbukumbu zile. Hazifutiki hivi hivi bila utaratibu. Mungu anao utaratibu wa kufuta kumbukumbu. Mungu anao utaratibu kabisa, na utaratibu pekee ni huo uliowekwa kupitia mwanaye wa pekee. Unafanyaje ili ufutiwe makosa? Ni kumwamini yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona kwamba kwenye ulimwengu wa roho wewe una yote unayoyatenda kwa siri yanakaguliwa. Kinachotufanya tuone kama vile mambo uliyotenda kwa siri kwamba yamepita ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya ubongo tulio nao. Ubongo unafanya kazi kama mtu nilivyosema kwamba haurudi nyuma. Yaani una maisha na maisha haya kwa sababu yanaongozwa na akili, tunaanza nyuma kwa kwenda mbele. Yaani ndivyo maisha haya unakotoka katika mfumo wa dunia hii, unakotoka haurudi. Ndio hiyo tofauti. Kwa hiyo ndio inafanya tusielewe. Na ndio maana hata watu wanapotenda dhambi, kwa mfano mtu anapotenda dhambi, kwenye kutenda dhambi watu wengi huwa hatuangalii Mungu, tunaangalia wanadamu. Wanadamu. Mtu anapotaka kutenda dhambi huwa anaangalia huku, anaangalia huku, anaangalia. Kwa mfano mtu anapotaka kwenda kufanya uzinzi, anataka kuingia gesi au mahala popote pale, huwa haangalii juu kwamba Mwenyezi Mungu ananiona. Huwa tunafikiria tu kuangalia huku, watu wataniona wapi, watu wataniona, watu watasemaje. Unaangalia hivi. Watu wengi sasa tunaangalia, hatuangalii Mungu atasemaje. Lakini Mungu hadanganyiki. Huwezi ukamdanganya Mungu. Mungu anarekodi kila tendo, na kila tendo wanadamu watahukumiwa. Kitabu cha Mathayo 12 inasema, lakini nawaambieni ya kwamba kila neno lisilo maana watakaolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Maneno mengi tunayaongea, tunaongea bila kujua, tunaongea bila kujua. Unatamka, unamtamkia mwenzio, na maneno ni kama silaha, ni kama moto. Unatamkia, wengine wanatamkia watoto wao, anamtamkia mwanaye kabisa mbwa, anamtamkia maneno mabaya, lile neno litabaki vile vile litatekelezwa. Shetani huwa anaangalia hii sheria ya rekodi. Si swala la kuwa na rekodi, anaiangalia hii sheria ya rekodi kwamba ukitamka neno lolote tu ukalitamka, tayari shetani analitekeleza, kwa sababu hii sheria inafanya kazi. Sasa inatekelezwa vipi? Inatekelezwa kwenye uzao wako. Kuna watu wengine wametamkia watoto wao eti ana hasira. Ndio Biblia inasema ukasirike, lakini jua lisichwe. Anamaanisha sio kwamba kusubiria jua lisichwe tu na hasira yako umeitunza kwamba ikishafika saa 12 basi naacha kukasirika. Hapana, anamaanisha ukague hasira yako inakupeleka wapi, kwa sababu watu wengi shetani ili akupate anakuletea hasira, anataka akuumize uzao wako. Inaweza wewe ni mzazi au wewe ni namna wote. Watu unajua watu hawajui kwamba maneno ni silaha. Unapotamkia maneno magumu, maneno yote, matusi, manini yale yanafanya kazi kwa sababu yale yanarekodiwa, na yakirekodiwa yanakuwa ni sheria, na sheria ya rekodi wanaanza kuyatendea kazi, na yanatendea kazi kuna watu wengine wametukana, umetukana mtoto wako, labda umemwambia ni mbwa. Wewe unafikiri kwamba neno mbwa ni neno linapita tu hivi hivi. Halipiti hivi hivi, linachukuliwa katika rekodi na linaanza kufanyiwa kazi kwa komandi ile ile katika ulimwengu wa roho, ama shetani analifanyia kazi ama Mungu. Kwa hiyo watu wote wako Mungu na shetani wanaangalia hii sheria kwamba ni maneno yako ya kinywa uyaangalie sana. Biblia inasema umetekwa kwa maneno yako ya kinywa chako. Kwa hiyo unaangalia, ukitamka neno pap, ile neno linarekodiwa, linakuwa under record. Na sio tu linarekodiwa kuhifadhiwa, linafanyiwa kazi na ulimwengu wa roho. Linafanyiwa kazi kwa spidi kubwa. Watu wengi wameweza kutamka maneno wakafikiri wamemaliza, eti kwa sababu ya visingizio, sababu zozote zile. Unajua shetani ili afanye kazi analeta uhalali, anakusababishia tukio, anatengeneza mazingira ili uwe na sababu ya kufanya huo uovu. Na watu wengi ukiwauliza, watu wengi ukimuuliza mtu mwingine kwa nini unatenda dhambi ya uzinzi, anasema ni tamaa ilinisukuma. Hiyo ni uhalali. Shetani anaanza kwanza anatengeneza mazingira ya wewe ili kufanya nini? Ili utende ile na utoke umeridhika. Anatengeneza mazingira wewe uridhike kwamba nimetenda hii kwa sababu ya hii. Kumbe watu hawajui siri ya shetani kwamba utaanza kwanza na jambo, utaanza labda na hasira itakuja kwako, unakuwa na uhalali wa kukasirika. Sasa unalopoka maneno, unatamka maneno, maneno yale huwezi ukayarudisha. Watu wanadhani kwa sababu umeyatamka na huyakumbuki, basi unafikiri yamefutika. Yamefutika tu kwenye akili yako.
Kulingana na mfumo wa akili unafanya kazi ya kukagua na kuedit na kudelete vitu na kufuta vitu ambavyo havihitaji kwa umuhimu. Kwa hiyo linatoboka maneno pap mawili, matatu, manne, ukalopokea wanao, ukalopokea uzao wako, ukamlopokea mtu yoyote, yanafanya kazi, yanatafuta yafanye, kwa sababu maneno hayawezi kwenda bure. Yataendelea kufanya kazi, yataendelea kufuatilia mpaka yatekeleze, kwa sababu maneno yana nguvu, yataendelea kutekeleza. Kwa hiyo ni vizuri sana kuijua sheria ya rekodi kwamba kila tendo na kila neno haliendi halikapiti hivi hivi, linarekodiwa. Na sio tu kurekodiwa, linarekodiwa, linafanyiwa kazi na ulimwengu wa roho. Inaweza likafanyiwa kazi kinyume na uzao wako, inaweza likafanyiwa kazi kulingana kinyume na jamii yako. Kwa hiyo uelewe namna unavyonena, unavyoenenda, unavyotenda, ujue wazi kwamba maisha yako yanaratibiwa. Maisha yetu yote katika ulimwengu huu yanaratibiwa, hayaendi hivi hivi. Kwa hiyo ni vizuri kujua haya, na ndio maana Biblia inasema kwamba hata watu waliokufa kulikuwa na kitabu, kuna kitabu kinaandikwa mwenendo wa maisha yao yote aliyoishi. Kwa hiyo maisha ya ulimwengu wa roho hakuna kinachopita bure. Hakuna eti kutasema eti kwa sababu umesahau kwenye akili yako, umesahau kwa sababu imeshakuwa jana, basi tendo la jana limefutika. Hayafutiki. Hata katika mfumo wa serikali, mfumo wa kitawala zote, katika maisha yetu ya kawaida, kuna rekodi huwa kuna kumbukumbu, tuna watu tunawakumbuka. Na ndio maana tumewajua watu kama akina Musa, tumewajua kwenye Biblia, tunaona, tunajua walipo wana wa Israeli leo tunawajua. Tumewajuaje? Tumewajua kwa sababu ya sheria ya rekodi. Tunajua habari za uumbaji wa Adamu na Eva na yaliyotendeka mabaya au mema. Tunajua kwa sababu gani? Kwa sababu ya sheria ya rekodi. Tunajua habari za kina Gideoni, tunajua habari mbalimbali za wanafunzi wa Yesu, tunajua wanafunzi wa Yesu jinsi Petro alipomkana Yesu. Tunajua kwa sababu ni kwa sababu ya sheria ya rekodi. Tunajua habari ya kisiwa cha Patmo kwa habari ya Yohana kwenye kisiwa cha Patmo, na yote haya tumeyajua vipi? Kwa sababu kila kitu kwenye ulimwengu wa roho kina rekodi. Kwa hiyo usifikiri maisha yako kwamba utatenda yatafutika tu, hapana. Na ni Mungu peke yake anaweza akafuta. Mungu peke yake. Mungu peke yake anaweza kufuta. Hakuna mwanadamu anaweza kuyafuta kwa njia yoyote, kwa namna yoyote. Na ndio maana ni vizuri kujua. Lakini unaweza kufanya nini? Unaangalia sana maisha yako. Angalia sana unavyoenenda. Angalia sana ndugu yangu namna unavyonena, unavyotenda, unavyowatendea wenzio, unavyotenda katika maisha yako. Hata na watu wengi hawajiangalii sana, hasa wazazi kwenye uzao. Mtu uliye na mamlaka naye unamtendea vyovyote vyovyote tu kwa sababu wewe una mamlaka naye. Na unapokuwa na mamlaka yote katika level yoyote, iwe ya uzazi, iwe ya ukaka, iwe ya udada, iwe ya mtu yoyote au mfanyakazi, watu wanatendea wanadamu wenzao matendo ambayo ni ya kinyama, ujue lazima ile haitaifutika mpaka yaani huwa haiishi mpaka iishe. Kwa hiyo hii kitu ni muhimu sana kujua kwamba namna, na ni lengo ni nini? Lengo ni kwamba tujue tunapoenenda, ujue unapoenenda, ujue tunavyoishi, kwa sababu hakuna ambacho kitaenda hivi hivi ukiwatendea wenzio. Narudia tena kusema watu wengi wenye mamlaka dhidi ya mwenzie, kwa sababu dunia hii hatutakwepa kiuongozi, kimamlaka na namna yote, kwa level yoyote, wanajaribu kutafuta uhalali kwa sababu una muongozo, unaweza kumfanyia mtu yoyote, au kwa sababu ni mwanao. Watu wamefanya ukatili, wametamka maneno ya hovyo. Chunga maneno yako, chunga kinywa chako, chunga matendo yako, chunga mwenendo wako, na huwezi ukachunga peke yako bila msaada wa Mungu mwenyewe. Mtegemee Mungu, Mungu mshirikishe Mungu na uongozi wa Roho Mtakatifu. Na Mungu akubariki sana. Asante sana. Mungu akubariki. Unaweza sasa usisahau kama unabarikiwa na masomo haya, usisahau kunifuatilia kwenye page yangu ya Instagram, Facebook pamoja na TikTok pamoja na YouTube kwa jina la Saku David. Mungu akubariki sana, asante sana.